Una mpango gani sasa baada ya yote?
Si tumeshazungumza tokea jana?
Ulikuwa unamaanisha?
Ndio, nilikuwa namaanisha. Sina mpango kurudi kwa Kevin. Na hapa nilipo najiandaa. Jumatatu naenda mahakamani kwa ajili ya kudai talaka.
Hiyo ni habari nzuri sana Tina. Sasa hivi namuona mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kumuona. Tina, sasa hivi umekuwa kiakili mpaka kifikra.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha.
Huyu mbwa ana bahati sana alivyotoka humu ndani mwenyewe. Laiti ningemkuta humu ndani, ningemnyonga mimi mwenyewe kwa mikono yangu na polisi ningejipeleka. Hivyo huyu Tina ana matatizo gani? Na kwa nini Loveness umemwamini huyu Tina?
Yaani mama, hata mimi najilaumu sana. Sijui kwa nini nilimwamini haraka hivyo. Yaani alivyonifuata kwa sura ya unyenyekevu, nikahisi labda baada ya kumpoteza baba yake ameamua kubadilika na kuwa mwema. Kumbe nyoka ni nyoka tu.
Mwanangu, tatizo kwamba yule ni nyoka. Na nyoka awe mkubwa awe mdogo, sumu itabaki kuwa ile ile. Yule mtoto mwanangu ni shetani, tena hafai katika jamii. Sasa ana bahati alivyotoweka humu ndani bila hata kutusubiri. Na hapa sasa hivi nakuomba Loveness, ongeza umakini. Tulishakubaliana toka awali mwanangu kwamba yule binti tusimwamini. Ona sasa ulivyomwamini kirahisi. Ona alivyokuteka ufahamu wako na wewe kabisa ukamwamini. Toka lini Tina akawa mwema kwako wewe? Toka lini mwanangu? Haya, leo hii hicho kiumbe kingetoka ingekuwaje? Loveness mwanangu, ungenibebea mbebeo gani wakati mimi nimekaa hapa nasubiri kijukuu changu kwa hamu? Mvurugaji mmoja yule unaenda kumwamini Loveness. Kwa nini mwanangu?
Naomba unisamehe sana mamangu, na kuahidi hili kosa haliwezi kujitokeza tena. Nitakuwa makini kuliko.
Njoo mwanangu. Nimekusamehe. Ila yule naona kaenda kujipanga. Zidisha umakini mwanangu, asisubutu kuingiza nyayo zake humo ndani, iwe nipo ama sipo. Utakapomuona piga simu moja tu polisi, aje akamatwe. Yule ni muuaji. Alichotaka kukifanya kile ni kitu cha kiuaji. Umenielewa mamangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa.
Inatakiwa tuende wote kwa Kevi. Anatakiwa kujua mimi na wewe tuko pamoja na mpango wako ni upi. Hii itamtia hasira na hofu. Kama unavyojua, mtu akiwa na hasira na hofu anaweza kufanya mambo ya kijinga kiwepesi sana. Sisi tunamhitaji Kevi aliyechanganyikiwa, maana akiwa timamu ni ngumu sana kumshinda.
Lakini mimi naogopa ujue. Huu uadui umekuwa mkubwa sana. Kevi anaweza kuja kuniua.
Hapo ndipo mimi ninapopataka. Akikugusa tu kivyovyote vile, ameongeza mashiko kwenye kesi yetu ya kudai talaka, na lazima tumshinde.
Lakini nini Tina? Nisikilize mimi. Mimi ndiyo Dennis, Mr. Plani. Siwezi kushindwa.
Hali ya mama haiko sawa kabisa. Hili jambo naona linataka kumrudishia presha yake tena.
Yaani sijui Tina ananitafuta nini. Nimejaribu sana kujizuia na kumkwepa, lakini naona kuna kitu anakitafuta kwenye maisha yangu. Kipo. Kipo kabisa. Lakini safari hii sitamwacha salama. Kama atatia mguu wake katika hii nyumba, sijui. Sijui. Na sio hapa ndani tu. Popote nitakapokutana na Tina, ama zangu ama zake, nitamuonesha namna nzuri ya kulipia ujinga aliyoufanya. Nitamuonyesha kama anaweza kubadilika na kuwa na rangi mbili tofauti.
Kevi, usije ukafanya maamuzi ya kijinga yakaja kuigharimu familia nzima. Naomba kuwa makini kwa chochote unachotaka kukifanya. Tufikirie na sisi kwanza. Kwa sasa tumia akili kuliko hasira, Kevi. Tupo kwenye wakati mbaya.
Unajua Loveness, haya masuala ya tufikiri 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 ndio yanazidiki kutudumbukiza shimoni. Kuna muda mwingine hakuna kufikiria mara mbili, ni kufyeka tu. No way. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, tutachezewa kila siku iendayo kwa Mungu. Kila takataka tutatupiwa sisi. Kuna muda mwingine ni bora kuwa mbabe kuliko kuwa mnyonge. Ukiwa mnyonge utaonewa sana. Yaani kitu nilichokigundua, hii dunia haitaki kabisa watu wanyonge, haitaki. Watu wanyonge wanateseka.
Ni sawa Kevi, lakini ukumbuke kuna watu wanaokutegemea nyuma.
Na hiyo ndo anaitumiaga kama fimbo kwangu. Hiyo tu. Anyway, sawa. Kikubwa nachoshukuru Mungu, uko salama, lakini pia mtoto yuko salama. Mungu anatupambania sana sana. Yaani kuna muda mwingine mpaka nafikiria sijui tunaweza kumlipa nini kwa upendeleo huu anaotupatia Mungu wetu. Kwenye kila jaribu tunashinda, kila jaribu tunatoboa. Sijui ni maombi yako na unaomba sana
Lazima nikazane, maana ndo msaada pekee uliopo mbele yetu.
kabisa. Vipi, atuongezee masikio leo?
Niache, tunaongea vitu vya msingi unaingiza ujinga.
Unajua unaweza kukuta kuna sehemu tayari zimeshapata injury humu, natakiwa nizifanyie repair.
Kevi. Awe baba, hapana. Mimi niache, mimi nimechoka kwa sababu mgongo unauma.
Lakini hata daktari ashatushauri bana tu sasa hivi ndio muda wa kunanili sana mara kwa mara.
Ndio baba, niache tena kulala chumbani kwa mama.
Sasa ushauri wa daktari na wenyewe unaupinga. Wataalamu wanashauri na amekushauri kabisa wewe mwenyewe kakwambia. Haya, wewe puuza ushauri wa daktari. Puuza ushauri wa daktari hivyo hivyo. Daktari anatushauri sasa hivi ndo tukazane, wewe ndo unajifanyisha kuleta ujuaji wako. Mbavu wewe. Ovyo. Na unamcheka nani? Unamcheka nani?
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Loveness. Loveness. Vipi mama?
Vipi, mbona mapema sana leo, unaenda wapi?
Naenda kazini. Leo nitakuwa na mizunguko mingi sana, ndio maana nimeamua kutoka mapema. Lakini pia utaniagia kwa mama, maana sitoweza kupita chumbani kwake. Si unajua bado asubuhi sana atakuwa amelala.
Sawa, kwa unaondoka bila kupata chochote.
Takunywa huko huko chai, hakuna shida. Uwe na siku njema sawa.
Sawa, alafu mpaka Jumatatu kama hali yangu itaendelea kuwa sawa hivi hivi, nitaanza safari ya kwenda Morogoro.
Lakini mimi nilikuwa nafikiria kwa nini usisubirie subirie kidogo. Au kama vipi twende wote, kwa sababu bado unaumwa wewe. Na matatizo yaliyotoka kukufika ni makubwa pia. Eh? Hem, tuliangalie hilo pia.
Amna Kevi, mimi nimeshakuwa sawa sasa hivi, najiona kabisa mwili wangu uko fiti.
Sawa. Lakini angalia, sija ni mambo yako ya ubishi tu.
Sawa.
Ah, sawa, baki salama.
Kazi njema nawe pia.
Tina. Da. Tina.
Nakuja.
Hebu wahi bana. Sijui nianzie wapi kukusifia.
Anzia hapa hapa.
Kwanza, kila kitu kimekaa kwenye mpangilio. Hiyo makeup imekaa mahala pake, kana kwamba leo ndiyo siku ya ndoa yako. Aliyekuchagulia hii rangi ya gauni lako ametisha.
Alafu nimechagua mimi mwenyewe.
Kweli?
Kweli.
Ah, basi wewe kiboko. Tena kiboko, kiboko, kiboko haswa. Unajua. Hongera
Kwani nimependeza sana?
sana zaidi ya unavyofikiria. Na hicho kilemba sasa ulivyokifunga.
Mimi naona tu nimevaa kawaida.
Hapana. Kawaida unaijua? Unaijua kawaida?
Ndio.
Yaani sasa hivi umeifanya uitumikishe akili yangu ianze kufikiria vitu vingine. Naona kabisa hilo vazi na maandalizi yote uliojiandaa. Umetumia muda wako mrefu kujipodoa, kujilemba na kujiweka sawa. Au mwenzangu nataka kuendelea kumtega Kevi?
Dennis bwana unanichekesha. Sasa kwa nini niende kumtega Kevin? Mimi nataka nione smart.
Ah,
Sitaki nione nimechakachaka yani kwa nini?
nitajuaje maana wewe chelei kumtega.
Dennis, acha mawivu yako bwana. Mimi huyo mtu nishamsahau kabisa.
Mimi na wivu tena.
Ndio.
Mbona ghafla?
Kwanza nikiwa na sitaki kumtaja kabisa.
Ah. Haya, tuondoke ukamtege. Jamani.
Pesa zangu. Pesa zangu. Pesa zangu. Ah! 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 Ah, jamani. Ah, pesa yangu. Ah, hey, wanibaila jamaa. Ui, ui, wanibaila kia Mungu wague hela zose. Oh! Wagua hela zose jamani. Ui. Naitahimie jamani, naitahimie hela zangu. Jamani, bazi hela, ibawe hela. Ai! Hela zangu wamepeleka wapi? Hiyo mtu unamwibiaje mtu? Sisi tulikuwa tunatumia wote hapa eh. Jamani, hela sisi tulikuwa tunatumia wote, unachukua pesa unapeleka wapi jamani? Ah, pesa. Ah. Hiyo. Ah, sio. Ah, pesa jamani. Pesa zangu. Pesa zangu mimi jamani. Pesa. Pesa. Jamani. Hii. Pesa. Pesa, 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 pesa. Hela zangu. Ah, jamani. Pokea simu jamani, sio pokea simu, pokea simu. Mtu hujua ana shida gani ya kupiga simu. Pokea basi simu jamani. Jamani mtu kaka nisikilize sawa. Naomba basi unisikilize, mimi ndo nimekupigia simu, nisikilize basi niongee kwanza, nisikilize. Kaka, pesa zote ambazo nimezitoa kwa sababu ya kusafiri. Yaani pesa zote zote ninavyokuambia zote pesa. Kaka, wameniibia pesa zote. Kaka, wamechukua hela zote kaka, yaani ninavyokuambia zote wamechukua ndugu yangu. Nini nimevamiwa wapi kaka? Mimi sijavamiwa bwana. Ni hawa watu wa mademu. Mademu jamani, mademu. Ah. Kaka. Sasa kaka nisikilize. Sasa ukinilaumu kaka, hatuwezi kupata mwafaka. Wewe ndio ndugu yangu. Nimekupigia ndugu yangu, unaweza kunisaidia vipi? Ukinilaumu kaka yangu, hatuwezi kupata mwafaka, hatuwezi kupata suluhisho katika hili ndugu yangu. Unafikiria nitawezaje kusafiri kaka, pesa zenyewe wamechukua? Na kama unavyojua huu mji nimekuwa ni mavi, natafutwa kila sehemu kaka, mimi nakwenda kuisha kaka, nimekufa. Kaka, ninavyosema sasa hivi ninavyozungumza mimi nimekufa. Kaka, natafutwa vibaya. Tafadhali naomba unishauri. Usilaumu jamani. Anakata simu jamani. Binadamu hana hata huruma jamani. Mtu anadaiwa jamani, mtu ana matatizo kama hivi. Mtu hana hiana, unamkatia simu jamani. Shida zangu nipeleke wapi jamani? Sasa jamani, ngoja jamani, dunia ino jamaa, dunia ino. Ui. Oh, jamani, pesa pesa pesa. Pesa. Pesa ni mtu anakuwaje unachukua pesa sio za kwako? Yaani unachukuaje pesa sio ya kwako? Unachukuaje pesa? Unachukuaje pesa ya kwako? Mtu anakupa simu vizuri tu, pesa zikakupa mtu anakuwa anatumia wote hapa, pesa tunatumia wote, unachukuaje pesa sasa?
Bosi. Karibu kae. Karibu madam. Tajiri.
Wewe umefuata nini hapa?
Naona umetunza vizuri ofisi.
Hongera. Ofisi inapendeza. Imekuwa kama mpya vile. Kijana mwenye akili kama za mchwa. Chukua maua yako Kevin. Au unadanganya Dennis?
Anafanya kazi sana. Hongera.
Sasa naamini babangu kwa nini alitaka kufanya kazi na wewe. Alikuchagua wewe kwa sababu una akili sana. Una akili mno Kevin. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, hautaweza kuitumia hii ofisi peke yako, kwa sababu kuna jasho langu. Na ujio huu unaoona hapa, nataka nikutaarifu kuwa tunaenda kugawana mali, mimi na wewe.
Perfect. Endelea kuzungumza madam. Endelea. Niko hapa kwa ajili yako.
Katika kumbukumbu zangu ninavyokumbuka ni kuwa Dennis na hii kampuni walishamalizana. Aliuza hisa zake yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Kwa sifikiri kama anastahili kuwa hapa. Hayo masuala ya mali ni mimi na wewe.
Kwenye hii ofisi kuna jasho la babangu, baba yako wewe na babake Dennis. Kwa hiyo ana haki ya kuwa hapa.
Vizuri. Ndio. Una akili sana. Unajua Tina anazunguka tu. Madam, naweza nikazungumza kwa niaba yako?
Of course. Zungumza chochote utakachojisikia Dennis. Kuwa huru kabisa. Hii ofisi ni yetu. Mimi na wewe. Au unasahau hilo?
Asante bosi. Kevin, Tina alikuwa amelala usingizi ambao hakujua ni lini ataamka, na sasa ameamka na si ndoto tena. Yuko hapa kupigania haki yake, na mimi niko nyuma yake kwa sababu ni mwanamke ninayempenda, na siku si nyingi nitamfanya kuwa mke wangu. Na kingine, tumekuja kukukaribisha kwenye sherehe ya majuto katika maisha yako. Karibu tusherekee kwa pamoja. Tina, hebu mwambie kitu tulichomwandalia ili aweze kuelewa.
Labda nikwambie kitu mtoto wa mama, usiyeweza kujilinda na kuwalinda wapendao.
Ni mimi au wewe? Kati yetu nani ambaye hawezi kuwalinda wapendao?
Ni wewe, kwa sababu usingeweza kuniachia nafasi ya kumzuri Loveness. Nilimwekea dawa za kutoa mimba, na sio kutoa mimba tu, nilikuwa nataka.
Nyamaza!
Hiyo nzuri. Endelea. Endelea.
Nipige.
Mpige.
Nipige baba, unachelewa. Kama we ni mwanaume unajua kuvaa suruali vizuri.
Nzuri.
Nipige baba. Piga. Piga pesa zako Kevin. Piga.
Kevin, tukutane mahakamani. Hani, tuondoke.
Tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani.
Twende.
Kwisha habari yako.
Umeitunza ofisi vizuri sana. Na nimejua ni kwa nini baba yangu alikuwa anataka kufanya kazi na wewe. Kwa sababu una akili nyingi sana Kevin. Yes, of course.
Nina akili nyingi. Tukutane mahakamani.